Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa eneo la Kinondoni Shamba jijini Dar es Salaam wamelalamikia ongezeko la vibaka katika eneo hilo, ambao wengi wanafanya matukio ya kihalifu nyakati za mchana wakitumia mbinu mbalimbali za kufanikisha matukio hayo. Wakiongea leo na Kurasa, wakazi hao wa Kinondoni Shamba wamesema vibaka wanatumia mbinu za kumuita mtu na kumwambia kwamba ni mwizi amewaibia, na ndipo wanaanza kumshambulia na kumnyang'anya vitu mbalimbali alivyokuwa navyo ikiwemo simu na pesa.
Pia anaweza akakutana na wanaume zao vile vile wakawapiga kama mbeje, wewe umechukua mwanamke wangu. Kwanza leo mimi nakukunguta na alafu umeniibia na pesa zangu, anamnyang'anya zile pesa zake, anamchukulia na simu zake.
Bwana, mimi wiki iliyopita ile ilikuwa saa 7 mchana nilipita katikati kusokota nywele huko. Nimeenda kununua zangu mboga, jamaa akanikaba. Umeona? Sema kwa sababu mwenyewe kwa na nguvu kidogo nikashinda akasepa. Umeona? Lakini kuna jirani yangu ambaye tumepanga sehemu moja, yeye kapigwa panga saa 6 mchana Jumapili.
Mi kitu ambacho nimekiona ni moja kwa moja ni kwamba kuna watu wanazunguka kwenye madirisha ya watu usiku mara kwa mara wakitaka kuiba. Lakini pia kuna jirani yangu mmoja ameibiwa simu, lakini Jumamosi iliyopita juzi nilikuwa natembea barabarani, vijana wamemwataki mtu mmoja wakimuita yeye ni mwizi, kumbe wenyewe ndio waizi, wamempora simu. Mwingine walikuwa wanamwataki kumpora tena simu na vitu vyake alivyokuwa navyo akakimbilia ndani kwa watu.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakaanga samaki katika soko la kimataifa la samaki la Feri jijini Dar es Salaam wameiomba halmashauri ya manispaa ya Ilala kubadilisha mfumo wa uhifadhi wa mitungi ya gesi wanayoitumia kukaangia samaki kutokana na mfumo uliopo sasa kusababisha gesi kuganda na hivyo kusubiria muda mrefu iwekwe juani ili iweze kuyeyuka. Wakaanga samaki hao wametoa ombi hilo leo jijini Dar es Salaam wakati walipokuwa wakiongea na Kurasa baada ya mitungi ya gesi wanayoitumia kuanikwa juani huku ikiwa na gesi ndani, jambo ambalo wamesema linawacheleweshea kuanza shughuli zao za kukaanga samaki.
Gesi tunaambiwa labda kilo 38, lakini inakuwa imeganda. Kwa hiyo adha yetu ndio kubwa ndio hiyo kwa wakaangaji hapa sisi. Tukifika tunaweka samaki tunaambiwa gesi imeganda, subirini. Kwa hiyo tunasubiri. Kama unavyoona hapo hali halisi mitungi imeganda, tunakaa pembeni tunasubiria mpaka yayuke.
Tatizo gesi inaganda. Kwa hivyo kama unavyoona hapo, unatumia tu kidogo unakuwa ushaganda kutokana na mfumo wa kama tunavyodai kwamba wa kiusalama zaidi kupitisha bomba chini, tofauti kila mtu kukaa na mtungi wake. Kwa hivyo sisi tungeomba hili banda ambalo zinahifadhiwa hizi gesi kwa usalama, tungeomba serikali itusaidie, au sio bwana, huyu fundi atuwekee zile bati nyeupe ili ziweze kuingiza joto, hii mitungi iwe na inapata joto.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kipande cha barabara kinachotokea eneo la Biafra kuelekea Ada Estate huko Kinondoni jijini Dar es Salaam kimelalamikiwa kuwa na ajali nyingi za mara kwa mara zikihusisha magari kwa magari pamoja na wananchi wanaovuka katika barabara hiyo. Wakiongea na Kurasa leo, wananchi wanaofanya shughuli zao pembezoni mwa barabara hiyo wamesema wamekuwa wakishuhudia ajali ambazo wamedai kwamba wanafunzi wa chekechea ndio wamekuwa waathirika wakubwa wa ajali hizo kutokana na barabara hiyo kukosa alama za kuvukia za pundamilia.
Hapa cha msingi hapa ni kukarabatiwa kuwekwa matuta, maana watoto wenyewe wanavuka wanapata ajali mara kwa mara. Sio watoto tu, hata sio wenyewe, maana gari nashangaa inataka kukwepa ikwepe mashimo na kutana mwenzake ajali. Tunashuhudia ajali nyingi sana. Cha msingi kwa matuta na vile vile njia irekebishwe hii.
Watoto wa chekechea mara kwa mara pikipiki na wagonga kutoka hapa. Sio pikipiki tu, hadi magari, yani ndio magari ndio yamezidi, kwa sababu watu wanapotoka juu huko Biafra wanawahi kazini. Na hapa hamna tuta lolote la kusema labda mtu anaweza kupunguza mwendo au vipi. Zaidi ya vijana wa hapa wanaokaga hapa ndio wanafanya kazi ya kuwavusha watoto na kuwarudisha kila siku.
Hii barabara historia ya ajali ipo kwa sababu kwanza ni barabara ambayo mara kwanza ilikuwa ni barabara chafu sana, ilikuwa haiwezi gari kukimbia. Lakini serikali angalia hii barabara mwaka mmoja na nusu uliopita kuirekebisha. Kwa hiyo kulikuwa hakuna kizuizi chochote cha kuzuia kwamba labda wavuka kwa miguu. Hakuna zile alama za kuonyesha kwamba hapa kuna sehemu ya wavukaji kwa miguu.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.